Mwisho. Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala man tabi'ahu wa tarassama khutah wa ja'ala al-aqidata al-islamiyya asasan li fikratihi wal ahkam ash-shar'iyya miqyasa li a'malihi wa masdara li ahkamihi. Amma ba'd. Tukiendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tulimalizia mateka wa vita vya Badri, kisha leo tutaendelea nukta kufa binti yake Mtume Ruqayya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwozesha binti yake mwingine Ummu Kulthum kwa bwana Uthman radhiallahu anhu. Ruqayya bintu Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mgonjwa. Mtume alipotoka kwenda katika vita vya Badri, binti yake Ruqayya alikuwa ni mgonjwa na alikuwa ni mke wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa wa tatu wa Waislamu. Mtume sallam akamwamrisha Sayyidina Uthman abakie ili kumuuguza mke wake Ruqayya, na akamwambia lahu ajru man hadara badran wa nasibuhu, atapata ujira wa aliyehudhuria vita vya Badri na fungu lake. Kwa hivyo akamwambia abakie amuuguze binti yake Mtume, yani mke wake, na pia akabakisha Usama bin Zaid. Binti yake Mtume Ruqayya akafa kabla ya Mtume sallam kurudi kutoka katika vita vya Badri. Asema Usama, atana alkhabaru ay bisharat alfathi, ikatujia habari bishara ya ushindi wa Waislamu, hina sawaina turaba ala Ruqayyata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa tulipofunika mchanga Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipomaliza kumzika na kufinika, wakapata habari kwamba Waislamu wameshinda katika vita vya Badri. Mtume sallam aliporudi katika mji wa Madina, kisha akawa ni mwenye kutulia. Zawaja Uthman bin Affan ibnatahu al-ukhra, akamwozesha Sayyidina Uthman binti yake mwingine Ummu Kulthum, na kwa sababu hiyo Sayyidina Uthman akaitwa Uthmanu Dhunnurain, mwenye nuru mbili, yani watoto wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Ummu Kulthum akabaki na Sayyidina Uthman akafa mwaka wa 9 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikwa katika makaburi ya Al-Baqi. Washirikina katika mji wa Makka, habari ya ushindi wa Waislamu ya vita vya Badri iliwatia uchungu. Ile ikrama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia Waislamu ya nusra na ushindi ikawa imewatia hasira, wakaanza kufanya vitimbi ili wawadhuru Waislamu na kulipa kisasi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kurudisha vitimbi vyao kwao na kuwapatia Waislamu nguvu kwa fadhila zake. Banu Sulaim ambao walikuwa ni katika Waarabu wanaojulikana ni wapiganaji, wakakusanyika kwa ajili ya kuipiga vita Madina, kuivamia Madina. Hii ni baada ya wiki moja Waislamu kurudi kutoka katika vita vya Badri ambao ilikuwa ni katika Muharram mwaka wa 3. Kabla ya wao kuvamia mji wa Madina, Waislamu wakawavamia katika miji yao na majumba yao, wakachukua ghanima na wakarudi katika mji wa Madina salama salmin. Baada ya tukio hili, Umair bin Wahbi al-Jumahi akawa ni mwenye kupanga njama, sababu alikuja Umair bin Wahbi al-Jumahi akakaa karibu na Al-Kaaba na kusema, laula dainun alayya wa iyal la dhahabtu ila Muhammadin wa qataltu. Maneno haya amwambia Safwan bin Umayya, asema lau si deni na watoto na famili na mifugo yake, basi asema ningeenda mimi nikamuua Muhammad. Walianza kukumbuka yale matukio ya Badri na wakakumbuka ile maiti za ashrafu Quraish walipotupwa katika kile kisima. Kwa hivyo wakawa ni wenye kuhisi uchungu sana na kusema ya kwamba lau si deni na iyal, mimi ningeenda nikamuua Muhammad. Safwan bin Umayya akamwambia, deni nitakulipia na watu wako nitakuangalia mpaka utakaporudi, lakini we nenda kwa Muhammad ukamuue. Basi Umair bin Wahbi al-Jumahi akafunga safari kutoka Makka kwenda Madina kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akanoa panga lake vizuri, eka na sumu, kisha akaelekea Madina. Alipofika kule akaonekana. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipomuona akasema, huyu bwana muovu huyu Umair bin Wahb. Akamkamata vizuri, kisha akatuma na masahaba wasimame karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa muhami. Akamchukua Umair akapeleka Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache. Akamuuliza Umair ya kwamba mbona umekuja Madina, una malengo gani? Akamwambia nimekuja mimi kwa ajili ya mwanangu Al-Wahb bin Umair ambao nyinyi mumemtaka nyara. Nimekuja nataka alikuwa mateka yeye katika vile vita vya Badri, nataka nimekuja kumkomboa. Mtume sasa akaambia la, sema ukweli, umekuja una malengo gani? Akaambia mimi malengo yangu ni hayo. Akaambia la, wewe na Safwan bin Umayya siku fulani fulani umekaa mbele ya Al-Kaaba mkazungumza maneno ukasema ya kwamba lau sideni na watu wangu ningeenda kwa Muhammad nikamuua. Safwan akasema atakulipia deni na watu wako atakuangalilia mpaka utakaporudi. Ukatoka lengo kuja kuniua. Basi Umair akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, ya kwamba mimi nilikuwa mimi peke yangu na Safwan bin Umayya, hakukuwa na mtu mwingine, na ilikuwa ni siri, nimetoka nikiwa na nia hiyo. Sisi tulikuwa tukikadhibisha unapotuambia habari za mbinguni, lakini sasa nimesadiki ya kwamba kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote aliyokupa habari isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akapiga shahada na akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo alikuwa na njama Umair bin Wahbi al-Jumahi na Safwan bin Umayya ala ikhtiyali nabii sallallahu alayhi wasallama. Umair alipokuja katika Madina akakamatwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama akamweleza habari ya zile njama. Umair bin Wahbi akaingia katika Uislamu. Kisha baada ya matukio haya Mayahudi wa Bani Qaynuqaa wakawa ni wenye kudhihirisha shari na uadui kwa Waislamu. Mtume sallam akawanasihi, wakaambia, ya Muhammad, la yaghurrannaka min nafsik annaka qatalta nafaran min Quraish kanu aghmaran la yarifuna alqital. Haya Mayahudi hao. Ambia Muhammad, usidanganywe, isikughuri nafsi yako ya kwamba wewe umeua pote katika Makureish ambao walikuwa hawana tajriba, hawajui vita. Innaka law qataltana la arafta anna nahnu nnas, ukipigana na sisi utajua kwamba sisi ni watu. Usidanganywe na wale Makureishi ambao umewaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiria kwa jawabu hili ovu ambalo wamelitoa, lakini wao wakazidi jeuri, wakaona ya kwamba maneno yale yao kana kwamba yamemtia hofu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wakazua rabsha katika soko zao na wakaleta fitna kama walivyo Mayahudi ni watu wa fitna. Akauliwa mtu katika Waislamu na mmoja katika Mayahudi. Walipofanya mambo haya maovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafungiza. Fahasarahum Rasul sallallahu alaihi wasallama yauma as-sabti linisfi min Shawwal sanata thania baada alhijra. Siku ya Jumamosi ilikuwa mwezi wa Shawwal ushapita nusu, mwaka wa pili baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafungiza. Walipofungizwa wakasalim amri baada ya siku 15, yani mwezi wa Dhulqaada sasa unaingia, wao wakawa ni wenye kusalim amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa, faajlahum ila adhruati shami, akawatoa katika sehemu ya Sham, Dar'a na kwengineo, ambapo wengine walikufa baada ya muda mchache kwa sababu ya mazingira tofauti na hali ya wedha tofauti ambayo kwamba walikuwa wamezoea katika sehemu hizi za Hijaz. Walipokuja katika biladi Sham, baadhi yao wakafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kuwatoa kutoka katika mji wa Madina. Kisha tukio lingine ni Abu Sufyan. Baada ya vita vya Badri akaweka nadhiri Abu Sufyan ya kwamba asioge janaba mpaka aivamie Madina na ampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka akiwa na watu 200 sehemu ya kando kando ya Madina, akawa ni mwenye kuivamia. Wakakata mitende, wakachoma, wakaua watu wawili, kisha wakakimbia. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafukuza, lakini waliponyoka. Kisha katika kule kukimbia kwao walitupa vyakula vyao vingi waliokuwa navyo, akiba yao ya chakula wakatupa njiani ili wapate kuwa wepesi kukimbia. Waislamu wakawafukuza na Waislamu wakaokota baadhi ya vile vyakula asawiq, na hivi vita vikaitwa Ghazwatu Asawiq au Ghazwati Qarqarati al-Kudri. Qarqarati al-Kudri ni sehemu ambayo walifukuziwa. Kisha baada ya tukio kama hili ikaja tukio la Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b alikuwa ni katika matajiri wa Kiyahudi na alikuwa ni mshairi mkubwa na ni katika maadui wakubwa wa Waislamu. Alikuwa akimtusi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimtusi Mtume, akiwatusi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa akiwasifu wanawake. Kisha akiwatukana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwasifu maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwahimiza maadui wa Mtume dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya vita vya Badri alishukia kwa Makuraish, akaanza kuwaghuri na kuwahimiza wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaimba abiati kadhaa katika kuwahimiza. Kisha akawaambia, antum ahda minhum sabila, nyinyi ndio waongofu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yaliyopita kwa Bani Qainuqa hakuyazingatia wala hakuyatilia manani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man li Ka'b al-Ashraf, man li Ka'b ibn al-Ashraf, nani katika Waislamu atakayepambana na huyu Ka'b ibn al-Ashraf? Na hapa tupata ibra kubwa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika hali mbili tofauti. Miaka 13 katika mji wa Makka alipitia mambo mengi, alitukanwa, masahaba wake waliadhibiwa, kina Ammar bin Yasir akipita wanateswa, ambia sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni subra ala Yasir, malipo yenu ni peponi, malipo yenu ni pepo. Akiwasubirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake. Na katika miaka 13 hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kupambana na Quraishi wala hakubeba silaha katika mji wa Makka. Lakini alipomakinika na akaasisi daula katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikawa sasa mambo ni tofauti. Huyu Ka'b bin al-Ashraf alipoanza kudhihirisha uadui na kumtusi Mtume na masahaba na kuhimiza maadui, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno haya kwamba masahaba, man li Ka'b bin al-Ashraf, nani atakaye pambana na huyu Ka'b bin al-Ashraf? Kisha akawachagua Muhammad bin Maslama na Abbad bin Bishri na Abu Naila na Harith bin Aus na Abu Abs bin Jabri, akawa amiri wao ni Muhammad bin Maslama. Kisha akawatuma hawa kwa Ka'b bin Ashraf. Na Muhammad bin Maslama alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruksa aseme baadhi ya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Akaja kwa Ka'b akamwambia, inna hadha ar-rajula, akimwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana, huyu mtu kad sa'alana sadaqa, anatutaka sisi tutoe sadaka, wa innahu kad annana, yani huwa ametutia katika shida na dhiki, ametupa tabu sana. Ka'b bin Ashraf akafurahia sana habari ile, akasema wallahi latamallunnahu, wallahi mtamchoka huyu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Maslama akamwomba nikopeshe chakula na tende, na akaafikiana naye kwamba atamwekea silaha yake, atamletea silaha yake iwe ni rahani mpaka atakapolipa kile chakula. Kisha baada ya kuondoka Muhammad bin Maslama, akaja Abu Naila akazungumza naye kama vile Muhammad bin Maslama alivyozungumza naye Ka'b bin Ashraf. Kisha akamwambia inna ma'i ashaban ala mithli ra'yi, sasa mimi nina wenzangu wana rai kama yangu, uridu an atika bihim, sasa mimi nataka nije nao kwako, fatabi'uhum watuhsinu ilayhim, faqabila dhalika minhu, wauzie ufanyie uzuri. Akakubali Ka'b bin Ashraf kwa sababu katika matajiri wa Kiyahudi na ni watu ambao kwamba biashara za magendo na ujanja ujanja mwingi na riba na nini, walikuwa ni watu ambao wanaopenda. Usiku wa Jumatano, usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 3, Wakaja wale watu ambao kwamba walitajiwa na Muhammad bin Maslama na walikuwa na silaha, wakamwita akiwa katika ngome yake, ikawa anajipanga kushuka, na wakati huo aliokuwa yeye ni haditha ahdi biurs, kwa bwana harusi ameoa hivi karibuni. Mke wake akamwambia, usiku huu saa hizi watoka wenda wapi? Ambia asmau sautan kaannahu yakturu minhu dam, mimi nasikia sauti kama yatona damu hiyo sauti. Lakini hakujali maneno ya mke wake. Aliposhuka akaona kweli wale watu na akaona silaha, lakini akajua ni silaha ni ile ambayo kwamba nimeambiwa itawekwa rahani, kwa hivyo hakuingia hofu. Wakatembea naye ku matembezi. Abu Naila akaanza kumsifia mafuta mazuri ambayo kwamba alikuwa akijipaka, na akamwambia, hebu ninuse katika kichwa chako haya mafuta mazuri na perfume. Akamruhusu, akanusa na kuweka mkono wake katika nyele zake, kisha akawanusisha na wenzake. Yeye anakuwa na kibri na khuyala na kujiona, kisha akafanya tena hivi, kisha na mara ya tatu. Mwisho alipomakinika akawaambia wenzake, dunakum aduwa Allah, haya, huyo adui Mwenyezi Mungu nimemkamata vizuri. Wakampiga mapanga. Katika baadhi ya riwaya sema Maslama wadaa miwalan fi sunnatihi, aliweka kama sururu kile chombo katika kitovu chake, watahamala alaihi hatta balagha alana, mrarua mpaka chini ya sehemu ya chini ya kitovu, kapiga ukelele mmoja mkali na akaanguka. Mioto ikawashwa katika zile ngome wakitaka kumwokoa Ka'b bin al-Ashraf, lakini raja almuslimuna bisalamin, Waislamu wakarudi kwa amani. Waqad khamadat naru alfitna allati talama aqlaqat almuslimin, ile moto wa fitna ulikuwa ukiwatia wasiwasi Waislamu kila mara kutoka kwa Ka'b bin al-Ashraf ukawa ni wenye kuzima, na nyoka wa Kiyahudi wakarudi katika mashimo yao kwa muda fulani, japo watatoka baadaye, lakini wakarudi katika mashimo yao. Inshallah leo tukimalizia, tutamalizia na Sariyatu Alqarada katika mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa tatu, Makureish walituma msafara wao kwenda Sham, lakini mara hii wakapita sehemu ya Iraq ili wapasue Najdi waende katika sehemu za Sham. Hawakupita karibu na Madina, na Safwan bin Umayya ndiye aliyokuwa akiongoza msafara huu. Safwan huyu atakuja kusilimu kama vile ambavyo kwamba Abu Sufyan alisilimu. Ule msafara wa Badri alikuwa akiongoza ni Abu Sufyan. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia katika kumalizia katika sira baada ya fathi Makka, tutakuja kusoma tukaona namna atakavyosilimu Abu Sufyan. Na huyu Safwan bin Umayya naye pia atakuja kusilimu baada ya fathi Makka. Kwa hiyo msafara huu ulikuwa ukiongozwa na Safwan bin Umayya. Akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba msafara wa Makureishi unapita sehemu kama ile, akamtuma Zaid bin Haritha akiwa na watu 100 wakiwa katika farasi. Zaid akaushambulia ule msafara ambao msafara ule ulikuwa unashuka katika sehemu yenye maji ambayo inaitwa Qarada. Zaid akauvamia, akachukua bidhaa zote zilizokuwa katika ule msafara, na wale watu waliokuwa katika ule msafara wakakimbia. Ghanima iliyochukuliwa inakadiriwa takriban 100,000, na ilikuwa ni kipigo ambacho kwamba kilikuwa kimewapata Makureish Baada ya vita vya Badri, kipigo kikali sana, nayo ni Sariyatu Alqarada, ni kikosi cha Qarada ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kwa msafara wa Quraish. Inshallah atakuwa ni wenye kukoma hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna watu wamesema kuwa tuwe tutoa ukumbi wa maswali, basi inshallah ikiwa kuna swali twakaribisha, ikiwa tulijua tulijibu, ikiwa hatujui tutalifuatilia na kujibu wiki inayofuata inshallah. Ikiwa kuna swali lolote katika tuliyoyasema kama tuliyozungumza inshallah. Maswali?
Mimi swali langu ni kama umezungumzia masuala ya historia, sasa tubebe kwetu sisi tubebe kuwa ni historia, tutosheke na hii kwamba kuna masuala kwamba yatuhusu sisi.
Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume ni kiigizo chema. Mtume ni kiigizo chema kwetu. Na sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuonyesha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyapitia. Kwa hiyo hatusomi tu kama historia iliyopita, ngano zilizopita, bali twasoma kuweza kupata ibra katika haya ambayo kwamba twasoma na kutaasi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na kujifunga na ile manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka akiwa Makka mpaka kwenda Madina, na matukio yote haya yana ibra kubwa kwa umma wa Kiislamu. Na umma wa Kiislamu lao wangechukua hii sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala aljiddi na wakawa ni wenye kujifunga nayo kihakika, basi ingekuwa umma leo umefikia kama alivyofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam nusra na izza na tamkin, ambao kwamba ni jambo ambalo umma wote wa Kiislamu walitamani na kulitaka. Kwa hivyo tunaposoma sira hatusomi ni story tu, tunasoma kwa kuzingatia haya ambayo kwamba aliyapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa